Official Mume, kwa mara ya kwanza wekundu wa Msimbazi wamekaa kileleni kwenye ligi kuu ya NBC. Unawapigia makofi ama unawapongeza?
Hii staili ya ule goalkeeper Chuma.
Kipa wa Costa.
Ukipigwa mpira anafanya. Kipa ambaye alikuwa man of the match na Singida leo hii. Sasa staili yake sio vipi ya kubonyea, yani mpira ukija anabonyea hivi. Goalkeeper Costa katuchekesha leo. Ndio kipa bora yule lakini.
Kafanya save za hatari kabisa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa tajiri. Tajiri yangu ananiambia Yanga bingwa. Haya tajiri. Umeona goalkeeper anafanya hivi? Sasa mambo kama yale sijui mambo gani? Sasa tunamwangalia tu. Lakini Coast na Simba asili yao ni moja. Wote watoto wa Kitanga. Coast watoto wa Kitanga, Simba watoto wa Kitanga. Kwa hiyo asili yao moja. Kwa hiyo kama vile amecheza Feti na Fatima. Hiyo si hatushangai leo ukacheza Feti na Fatima, na ndio maana tukawa tunaona vitu vile vinavyoendelea. Walivyoshinda goli moja tu, wale watoto wa mbele walikuwa mbele wana hasira kwelikweli, wamechukia. Lakini ilivyoshinda goli moja tu nikaona huku nyuma sasa ule kipa simuelewi, nikaona vululu vululu, Kichuya ndo akikaga ndo sieleweki kabisa. Yes, Kichuya kwa Simba mimi ndo sieleweki kabisa. Nikaona nikazima TV nikaanza kuangalia tamthilia.
Haya bwana Official Mume, lakini Clatous Chota Chama bado anazidi kuonyesha makali yake dhidi ya Coastal Union, nyota wa mchezo, assist 2 hivi sasa ana magoli 8 pamoja na assist 6, hivyo amehusika katika magoli 14. Clatous Chota Chama, hatupingi uwezo wake.
Hii inaashiria kwamba Simba hakuna striker. Striker hakuna, na uwezo wa Chama unaonekana kuwa mkubwa kutokana hakuna vifaa pale Simba. Mpanzu ndio hivyo, kiwango kinashuka, mwalimu kiwango kinashuka, ndio anavyoonekana Chama vile. Lakini Chama akija kwenye ile timu iliyosheheni vipaji hawezi kuonekana. Chama alikuwepo Yanga hakufanya kitu kama hicho kwa sababu kumesheheni vipaji. Huku kuna Pacome, kule kuna Aziz Ki, huku nyuma kuna Aucho. Chama utacheza wapi? Huku utamtoa Max Nzengeli ucheze wewe wapi? Kwa hiyo amekuja kwenye timu ambayo hakuna watu wenye ule quality uliokuwa juu. Lazima yeye aonekane yuko juu kwa sababu hakuna timu ambayo ina wenye vipaji vitakomfanya yeye akae nje. Kwa hiyo amekuja hapa, mwache awe juu, striker mwalimu, lakini yeye hatuelewi, na hakuna mwingine Simba zaidi ya Chama. Kwa hiyo katika uwezo wa Chama pale Simba ni sawa sawa, ni sahihi, kwa sababu ile ndio level yake. Yaani kwamba ile timu ndogo lazima awe vile, kwa sababu ndio ukimleta timu kubwa umeharibu. Ukimleta timu kubwa Chama umeharibu. Mwache timu ile ile ndogo inamfaa. Lakini ukimleta kwa mabingwa Young Africans mara 31, umeharibu. Mwache kule kule. Kwa hiyo mwache kule kule, na tumeona kwamba leo Simba ndo kwa mara ya kwanza anaongoza ligi tangu ligi ianze.
Official Mume, kwani kulikuwa kuna tatizo gani la Rio Ferdinand kuonyeshwa goli la Chama na Mina Ally?
Kwanza Mina Ally akome. Akome. Akome.
Akome nini?
Mina Ally yule Rio Ferdinand ameletwa pale na serikali. Nisikilize nikwambie, Rio ameletwa na serikali. Hajaletwa na Mina Ally wala hajaletwa na kituo chochote cha radio wala kituo chochote cha TV. Yule ameletwa na serikali. Sasa mambo ya kufanya eti kwamba unafanya mambo yako kama unaleta mambo ya madoidoido, kwa sababu kwanza wamekaa distance zero. Usilete mahaba na usilete mapenzi. Pale hujaja kujiuza, umekuja kumhoji mtu, unamwekea bega eti unamuonesha eti unamwekea na bega nini? Hayo mambo litakiwa mkae pembeni peke yenu mwekeane mabega. Tungetaka mambo yao tungeleta warembo, wamuoji warembo. Tungewaletea warembo mamisi wamuoji yule, lakini tumemweka yeye ili amuulize swali. Lakini unataka kutuletea Usimba na Uyanga, unataka kutuletea mambo ya Usimba. Sisi tunakujua wewe ni MC wa Simba, si ndio? Kama wewe ni MC wa Simba, achana na mambo hayo. Na ili tuwaambie tu watu kwamba kama kuna mambo ya AFCON inatuhusu sisi mashabiki na inawahusu wa Tanzania. Tusileteane mambo ya kugawana wanachama hapa, tusileteane mambo ya kugawana timu hapa. Kama wewe ni Simba kaa huko, kama wewe ni Yanga kaa huko. Hii ni AFCON, inaitakiwa mtu wa AFCON, mtu anahoji swali la kiAFCON, na inatakiwa kumuonesha clip zile. Tukamwambia Mina Ally kwamba clip sisi tunazo nyingi, haswa zinakuhusu hata wewe Mina Ally. Tumuoneshe Ferdinand hizo clip ambazo wewe unaona kwamba tunaweza kumuonesha, tukumuoneshe.
Kama Ferdinand amekuja hapa kwa ajili ya serikali, ameletwa na waziri, basi tuheshimu lile aliloletwa na waziri. Hayo mambo mengine sisi hatutaki. Ametukera, ametukera, ametukera. Na asituletee comedy. Maana katika swala la serious lazima tuwe serious. Tunaona kama vile anaanza kutupanda kichwani. Anaanza kutuigizia viigizo. Leo hii tumeona klipu zake anaigiza viigizo viigizo. Kwa hiyo zile klipu zako za kuigiza viigizo viigizo, sisi watu wa Yanga tunasema hatutaki comedy. Sisi hatupendi comedy. Na ndio maana unamuona bosi wetu sisi haigizi comedy. Sisi tuko serious. Kwa hiyo mimi na Ally sisi hatujapendezewa na tabia yake na wala hatutaki. Na wala hatutaki jirudie tabia kama ile.
Official Mume, ni dakika kadhaa tu zimepita hivi sasa tangu mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba kutamatika na wekundu wa Msimbazi kushinda. Wanasema kwamba wanahisi baridi kuwa kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC.
Ya washamba. Sisi ndo tungetoka magamba kabisa. Washamba Simba. Washamba ndo mara kwanza wameanza kukaa kileleni usiku wa leo. Washamba Simba. Kileleni usike baridi, sisi tungekufa kabisa. Tuna miezi mingapi tunatawala hii ligi? Tuko juu pale. Na hilo baridi ni la muda tu. Kesho wanarudia tena kuvaa traki zao. Si leo wamevuliwa shati wanaona baridi, lakini kesho sasa mpaka saa 12 watajua wao wako kileleni au hawapo kileleni. Waache ushamba. Sisi ndo mabingwa katika hii ligi. Sisi ndo tunachukua hili kombe. Sisi ndo mabingwa Young Africans. Nikwambie tu, sisi ndo mabingwa na tunachukua hili kombe. Na tunampita pointi nyingi tu. Unajua mechi zimebaki. Simba huwa wanahesabia mechi zetu sisi kwamba tutapoteza. Ila wao hawahesabii kama hawatopoteza. Lakini hawatocheza tena na timu kama Coast. Timu zinazokuja sio Coast. Kwamba ukipigwa mashine tu wewe uiname, hakuna. Sio Coast. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba sisi mabingwa, mabingwa, mabingwa. Tunakuja kuwa mabingwa tena.
Mabingwa.
Mabingwa mara nyingi, mara 32 tunachukua. Hakuna kitu ambacho tunakitaka ubingwa kama safari hii. Safari hii ndio ubingwa ambao tunauitaka kuliko ubingwa zote zilizopita. Safari hii tunahitaji ubingwa na sio gari moja litalokuja kushangilia ubingwa, magari matatu.
Wanaosema Singida Black Stars pamoja na Young Africans ni mtu na ndugu yake, na pale mechi hakuna, hakutakuwa na mechi ya upinzani, tunawajibuje?
Wasonye. Mtu akikwambia hivyo msonye. Walisema sisi ndugu na Dodoma. Tumefungwa na Dodoma, sio kutoa suluhu, tumefungwa. Kwa hiyo kama tumefungwa na Dodoma ambao ndio timu wanasema kwamba sisi ni ndugu, lakini tumefungwa, basi waache mambo yao. Sisi Singida tutacheza mechi, ikitoka suluhu sawa, kitufunga tutasema alhamdulillah, lakini sisi tunaingia na Singida kesho kushinda. Sisi hatukatishi tamaa na mtu, sio Singida tu, hata sisi Simba ndugu yetu. Wewe hujui hilo kama Simba ndugu yetu? Sisi ndio timu tulomfunga Simba mara nyingi kuliko kufungwa na timu yoyote. Yaani Simba kafungwa na Yanga kuliko timu yoyote duniani. Na sisi ndio tulomfunga Simba mara nyingi kuliko kuifunga timu yoyote. Na Simba sisi ndio alotupa makombe yote mara 6 mfululizo. Kumfunga mara 6 mfululizo tumemfunga yeye, na mara 4 kuchukua kombe kasababisha tumechukua kombe. Udugu sio tunao Simba, kwa sababu Simba sisi ametoka ubavu wa kushoto. Mwaka 35 Yanga inaanzishwa, mwaka 36 Simba ndo anajigawa. Ametugeuka ndo akaenda kule kuitwa Simba Queens. Sasa sisi tunashangaa ndugu yetu kwamba Singida, si ndugu yetu Simba brother. Singida asili yake ni Mohamed Dewji, ndo alianzisha Singida kule. Kwa hiyo ana asili yake Singida, na asili ya Mohamed, na Mohamed ndo amezaliwa Singida. Je, Garibu angezaliwa Singida angesemaje? Hapa ilipo tu kwamba Mohamed amezaliwa Singida, waseme kwamba ile timu ya Simba wanaoswaiba na Simba kwa sababu Mo ndo alipozaliwa kule. Wasituambie sisi tuna vinasaba na Singida. Wenye vinasaba na Singida ni Simba kwa sababu Mo amezaliwa Singida brother.
Shukrani sana Official Mume.
Poa.